Mtazamaji wa Msasa Online, tuko na Duma. Of course, Duma umekuja kwenye uzinduzi wa tamthilia. Umeshiriki ipi?
Mimi nimeshiriki tamthilia ya Ndoano ambayo ni tamthilia, ni story tofauti sana na ipo kwenye uhalisia zaidi. Na sasa wewe unaiona hapa, sura yangu unaiona hapa, au sio? Nyamwezi nimevimba.
Tutarajie kuona vitu gani humo ndani?
Yeah, of course kwanza ni tamthilia ambayo ina story tofauti sana. Ina maisha fulani ya uhalisia, yani kama kidogo imerudisha siri ya mtungi fulani, unajua eh? Imerudisha kule kidogo ambako nilifanya poa na watu wa Tanzania wakanifahamu. Au sio? Kwa hiyo Ndoano ni tamthilia ambayo ina makarakta wengi sana ambao watu waliohamisi kuwaona. Kuna wasanii karibuni 40 au 30 wa Kaole. Wote wamo humo. Na kuna newcomer, kuna wasanii wengi sana tumechanganyika humo. Kwa hiyo ni story tofauti sana sana sana.
Unaonaje soko la tamthilia kwa sasa hivi? Tumeona watu wanatoa sana, vituo vingi vya TV vimeanza kuwekeza sana huko. Unaonekana kuna lipa sana huko.
No, iko vizuri na uzuri ninachofurahia wenye media wenyewe ndio wanatoa pesa ili tamthilia zifanyike. So tofauti na zamani ilikuwa unawekeza wewe ndio kwenda kule ukauze zumi, lakini wenyewe wanatoa pesa, unapeka story yako kiwa nzuri, wanatoa pesa mnafanya. Kwa hiyo so far tuko vizuri, nadhani umeona watu kidogo hata kimpunga kinakuwa kizuri kidogo. Yeah.
Upande wa filamu hatuoni sana swala la wapambe. Wameibua jina jipya linaitwa Chawa. Nyie huku mnakomaa tu, maisha yanaendelea, lakini kwenye Bongo Flava huku tunaona sasa hivi kama hizo mambo zimekuwepo sana sana sana. Yani mtu lazima ili akae mjini pengine awe na masuala yao ya wapambe ambao sasa hizi wanajiita chawa. Wewe unaonaje Duma kwa mtazamo wako?
Kuwa shabiki sio dhambi. Na sio upande wa filamu tuna mashabiki wengi. Huku hatuna chawa wala tuhitaji chawa. Lakini pia kuwa shabiki sio dhambi, ila kuwa chawa ni dhambi. Kwa sababu chawa ni mtu ambaye anaweza kuongea maneno mpaka kufuru Mwenyezi Mungu. Lakini shabiki hauwezi kusikia kaongea maneno akamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukiangalia machawa ni vijana wengi wa kiume ambao ukiangalia age zao ni watu fulani washatafuta maisha hivi, afu ushaona kama hawayaelewi hivi, wanatafuta pa kuegemea. Lakini pia huwezi kuwa mwanaume unamsifia mwanaume mwenzio mpaka mtu unaona kwani hawa wanaume wawili wanafanya nini yani? Yaani umeelewa vizuri? Hiyo ndio mtu amsifia mwanaume mwenzake anamuongea mpaka vitu vya ndani ambao hata mzazi wake anaweza kuta havijui. So hii tatizo kubwa sana. Lakini pia tunatengeneza taifa la watu ambao wapumbavu, ambao leo wapo chuo, wapo shule, wanafikiria kwa nini nitoke hapa nikafanye kazi, wakati nikiwa chawa mtu fulani leo nitapewa gari, nitapewa nyumba. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hii swala kwa mtu mwenye akili timamu haliwezi kumuingia. So hii ni tatizo kubwa sana kwenye hii industry, lakini pia kwa jamii nzima. Kwa sasa tunaona kawaida, lakini kila mtu anataka kujiita chawa sasa hivi, ambapo sio jina zuri, ni ujinga. Umeelewa vizuri? Kwa machawa wengi ukiangalia hata akili zao kichwani sio watu ambao wako sawa kiakili. Kwa sababu kusoma sio maana ndio akili zako ziko sawa. Unaweza ukasoma lakini ukawa mtambo vile vile. Umeelewa vizuri? Kwa mwisho wa siku ni lazima tujue jinsi gani hawa watu wanaweza wakasaidiwa kimawazo na kiakili. Mama Samia, rais wetu mpendwa wa Tanzania, amechagua viongozi vijana wapya tu, wengine wasanii na umeona. Katika wao ushaona hata mmoja alikuwa chawa. Kwa maana yake hivi, machawa watabaki kupiga kelele na watu na akili zao watakuwa endelea kula maisha na wao wataendelea kuwa kila siku nyuma mwa watu mpaka na Mungu atapowachukua. Lakini lazima wabadilike. Kuwa shabiki sio dhambi, ila kuwa chawa over.